Arikibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMENDTV. Sasa kipindi hewani ni SIRI, tuweze kufahamu moja kati basi ya suluhu ambayo unaweza ukaifanya pindi ambapo basi jicho la tatu limefunguka pasipo kuweza kuridhia, kwa sababu huwa inajitokeza hii hali ni kwamba huwa linajifungua lenyewe, lakini pia unajikuta ukiingia katika ulimwengu ule ambao tayari wewe unakuwa hujahitaji kuweza kuingia. Wakati mwingine huweza kupeleka hadi kuingia sehemu ambazo utakutana na vitu vya kutisha zaidi ama mazingira ambayo yanakuwa ni ya kutisha. Wengi wanasema kwamba unakuwa umeingia kuzimu ama unakuwa umekwenda kuonana na shetani. Sasa na hii ni hali ambayo mara nyingi basi huwa inajitokeza hasa pindi ambapo unakuwa umeweza kujipumzisha ama umerelaksi, na kama jicho hili basi litakuwa liko wazi, mara nyingine huwa inawapelekea watu waweze kuingia katika ulimwengu ule wa kiroho, lakini pia wanajikuta wakiingia katika sehemu nyingine, na hii ni kwa sababu labda pengine atakuwa pengine ameyumba kiimani ama tayari amekwisha ajiweka na kujisahau katika hali yake ya kwamba yeye ni mtu ambaye tayari yuko na jicho hili la kiroho. Kwa hiyo wakati mwingine hii inaweza ikasababisha kutokana na kujisahau ukaingia katika milango ambayo inakuwa sio. Sasa kwa hiyo tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho inatakiwa basi uweze kuwa nacho makini zaidi. Unashauriwa zaidi ya kwamba uweze kuwa ni mtu ambaye utajiamini muda wote, lakini pia pindi ambapo hali hii itajitokeza inatakiwa usiweze kuwa na hofu ama wasiwasi zaidi, kwa sababu wengi huwa wanaharibu zaidi ni kwamba anaingikwa na hofu pindi ambapo ataona kuna mazingira ya tofauti ama kuna mazingira ambayo ameingia ni ya kutisha zaidi, bali inatakiwa uweze kujiamini, na hii italinda imani yako, lakini pia italinda mazingira ya wewe kutokutetereka kiimani na kuogopa, kwa sababu ukiogopa basi unatengeneza mazingira mepesi ya shetani ama ibilisi basi kuweza kuingilia milango hii, ama tunasema unatengeneza mazingira mepesi pindi ambapo utakutana na wale ambao wanatumia masuala mazima ya artist binizuluza ama uchawi basi kuweza kuingilia milango yako, na milango yako basi ikishaingiliwa basi tambua ya kwamba kinachokwenda kutokea basi ni kupotea ama tunasema ni kuingia sehemu ambazo zitakuwa zikikuhangaisha zaidi ama kukupoteza zaidi. Sasa kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu jicho la tatu ndiyo ni zuri, lakini usipokuwa ni mtu wa imani ama ni mtu ambaye utaendelea kusimama vyema kiimani na kutambua misingi yako ama ukajisahau, basi Arkibish Maridadi hii inaweza ikakupelekea usiwe tena na jicho ambalo ni takatifu, bali ukawa na jicho ambalo mwisho wa siku utaungana ama utakuwa tayari kuweza kuambatana na ibilisi ama shetani. Sasa ndio maana hata kwa asilimia kubwa ukija kufuatilia vizuri kwenye nembo tofauti na alama tofauti ambazo zinakuwa zinahusiana na mazingira yale pia ya kishetani, huwa jicho hili la tatu huwa linatumika pale, kwa sababu jicho hili huwa ni kama vile alama ama tunasema ni mazingira yale ambayo yanakuwa ni kama mojawapo ya alama kwa upande ule wa pili, na huwa wanatumia zaidi, na hii ni katika hali ya kuweza kuunganisha pembe tatu ambayo imekamilika, yaani macho matatu, jicho moja likiwa juu ya paji ambalo linakuwa ni jicho la kiroho, lakini pia kuna macho mawili ambayo yanakuwa ni ya kawaida. Basi haya yanatengeneza pembe tatu ambayo huwa inatumika kama vile utambulisho kwa wao. Sema wao jicho wanaliweka katikati ya pembe tatu, wakiwa wanamaanisha kwamba wana jicho ambalo basi linaona ulimwengu mzima, lakini pia linaona katika mazingira yale ya three dimensional, yani tunasema ulimwengu ule ambatano. Pia ni kwamba moja kwa moja kuna vitu ambavyo wao wanaweza kubaini na kuweza kufuatilia kwa kina pindi ambapo wanakuwa na jicho hili la ugunduzi ama jicho hili la utambuzi. Sasa Arikibishi Maridadi, basi na wewe ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, kwa sababu mazingira mazuri ya kiroho ni mazingira yale ambayo unakuwa basi na msimamo, lakini pia unakuwa sio muoga ama mtu ambaye utatetereka kiimani, kwa sababu hii inaweza ikakuweka hatarini zaidi. Hiyo hata kama ni mazingira ya kawaida, unapoamua kuwa wa moto basi kuwa wa moto, unapoamua kuwa baridi basi kuwa wa baridi, kwa sababu ukichanganya mazingira mawili ni mwepesi zaidi kuweza kupotea ama kutengeneza mazingira ambayo Upande mwingine unakuwa unachokoza, upande mwingine unapata hasira, unakuja unakushambulia, na huku unakuwa hauna silaha za kutosha. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuwa upande mmoja, na hii inaweza ikakusalimisha zaidi na ukajikuta upo katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi, ambayo utaweza kupona. Lakini ukiwa pande mbili tofauti, inaweza ikakuletea shida zaidi, lakini pia inaweza ikakufanya wakati mwingine uyumbe na kupotea kabisa badala ya kuweza kuponea. Sasa kwa hiyo jicho la tatu ni jicho zuri, lakini kuna wakati huwa linajifungua lenyewe, ama tunasema kuna wakati ambapo unaweza ukawa umejipumzisha, ama unaweza ukawa umetulia zako, au labda umesinzia tu kidogo, ukajikuta tayari umeingia katika ulimwengu ule ambao unakuwa ni ulimwengu ule wa kiroho zaidi. Na hii ni kwa sababu jicho hili linakuwa liko active ama linafanya kazi yake. Na hii ni kutokana na kwamba tayari unakuwa umejiunganisha nalo ama tayari unakuwa umekwisha kulifungua. Kwa hiyo lenyewe muda wowote, masaa yote linafanya kazi, na hii ni kwa sababu pengine unakuwa umeshindwa kuweza kujicontrol ama unashindwa kuweza kucontrol hiyo hali. Kwa hiyo ni kitu ambacho basi kwa asilimia kubwa unapaswa uweze kucontrol, lakini pia ufahamu mazingira hayo ya kuweza kucontrol, na hii itakusaidia zaidi, lakini pia itaimarisha mazingira yako ya kuweza kuwa huru katika hali ya kuweza kulitumia jicho hili la tatu. Sasa Arkibish Maridadi, basi mimi ni kushukuru sana, ana imani umeweza kuokota kitu katika makala hii fupi ya siri. Sasa Arkibish Maridadi, endelea kuwa pamoja nami, utazidi kufahamu mengi na mengi tutazidi kukuletea hapa ya kuweza kufahamu ulimwengu na mazingira yote ambayo yanakuwa ni ya siri. Sasa Arkibish Maridadi niseme asante na asante tena. Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.